Yako anatoka maandamano naomba na wewe unasindikishwa na marisasi. Kwani umenyonga askari?
Hapana, nika escort tu hapa na pale, lakini sijui kwa nini wako na fujo.
Escort na military na cheo kubwa uko nayo ni ya kukuja.
Exactly, sasa wamenipata nikikula parliament.
Mungu wangu, kwani nafuga fisi? Ulitolewa hapa na njaa ama finance?
Wewe nilikwambia uniletee lunch akaizi ukakataa.
Sasa mimi nikufe nikideliver ngwashe CBD uko na kichwa mzuri.
Kai baba, huwezi nikufia.
Mimi ukajua hata mimba yako niliekelewa. Maana hata tunaanza kuropokwa. Kwanza ulifika aje parliament?
Mimi hata kusema ukweli sijui nilifikaje. Nakwambia niliona tu mifupa zimeenda kutupwa, nikajua kwenye mifupa pana nyama.
Wacha hata kenye uliona ulifika aje na venye nimeona kwa TV mlikuwa mnafiatuliwa marisasi.
Ai, si walitutupia tear gas, mimi nani niliingia na hiyo moshi.
Yaani ukaingia tu hivi bunge ukinuka kifo.
Sasa ningenuka nini ingine? Sasa kutoka hapo ni njaa ilinionyesha mali masufuria ziko.
Mungu wangu, hata naona katumbo kameanza kutokea.
Ai, ni kukula chakula waheshimiwa, wanadhania kwa nini wanakuanga na vitambi?
Sasa unataka kumaanisha nini? Wanapikianga na mafuta ya transformer?
Ni kama jua nimekula tu kuku nusu chapati nne na kaujipawa na nasikia nimeshiba. Ningekuwa nasikia njaa vizuri.
Mungu wangu, we nikiendelea kukaa na wewe na hii tumi, naona nikiteseka, naona tukirudi ushago si wote na sitaacha. Acha nipigie shosho yako nimwambie unakuja.
Kufanya?
Usijali, utajulia mbele. Harakisha kuoga na uvae zile nguo nilikununulia sikukuu. Nataka nikupeleke mahali mafisika wewe upeleke.
Yes, daktari, nimeambiwa unaniita.
Wewe ulipewa contract na shetani ama ni nini? Tulikupea kazi tumalizie wagonjwa.
Ai daktari, ni nini sasa unanishikanisha na shetani na nimeokoka?
Kuokoka ni kukula chakula wagonjwa, ushibangi ile chakula watu tunakuwekea.
Sasa kuonja mgonjwa chakula kaa ni moto isimchome ni kitu ya kunipigia kelele.
Unaonja sahani mzima, mgonjwa analetwa akiwa na kilo 70 unamrudisha akiwa na 50. Sasa unapata hata amemaliza tu siku 3.
Ai daktari, wengine tu ni minyoo amejaza kwa mwili, wanahitaji diwo.
Okay, kuna mgonjwa aliletwa hapa Friday, hajapatiwa hata kikombe ya maji. Leo ni Monday, ako ICU. Shida ni nini?
Achana huyo huyo hako ana reject.
At least hiyo ina make sense. Na ule aliletwa na Prado, nasikia hata matumbo imeshikana.
Sasa daktari, kusema ukweli jamini, mgonjwa analetewa cheese na pizza, cheese na pizza.
Oh my God.
Kitu hata mimi mwenyewe sijaionja. Hata kusema ukweli, unaweza acha opportunity kama hiyo iende.
Na si utafute pesa hata wewe ununue pizza yako.
Sasa ningejulia wapi napendanga flavor gani?
Kuna reason zingine unaweza nipatia nikuvute kazi. Kuna jamaa hapa anaitwa Billy Maguta, ulimpeleka wapi?
Ule kanono.
Ulimpeleka wapi?
Huyo atatunyongea wagonjwa, nilimpeleka na huko kwa dirisha.
Ai, dirisha gani? Juu mwenye amefunikiwa hapo na blanketi hata huwezi sema kuna mtu.
Si ni yeye alikonda, kazi ilikuwa tu kusweti na kushuta shuta.
We, tumia lugha ya heshima. Sasa tutaconsult aje watu wake tumwambie huyo ni mtu wao?
Ai, uzuri bado amenona masikio.
Tutaendelea kukaa na wewe ukifikiria hivi.
Ai, si lazima mkae, mnaweza hadi simama.
Twende unaondokea.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Yaani hii nyumba haina chumvi, haina sukari, haina unga na nalea ngozi ya mtu hapa niko na hadi kitambulisho. Yaani Okumba nilikulea tukuje kuteseka. Yaani vijana miaka yako huko nje wanaendesha magari. Na wewe hapa hata panya, hata acha panya, mende zinakudharau.
Baba, nitajie tu rafiki yangu mmoja mwenye unajua ameomoka.
Haya, unadhania si wajuzi wa kwanza ni Brayo. Huyo kwanza hata anatembeanga huku na mahari ana shosho yake.
Ati shosho yake, umesahau wazazi wake ni orphan.
Ati ofa na anatoa wapi shosho? Ama unataka kusema anatembeanga na pepo ama ameadapt shosho ya wenyewe?
Baba, kwani uko dunia gani jamani? Kuwekwa amewekwa.
Akawekwa wapi?
Hawezi elewa. Anyways, niambie nani mwingine unajua ameomoka?
Unafanya nifikirie sana.
Anyways, kuna rafiki yako kiwete kibogoyo anaitangwa nani?
Oh my God.
Mgani huyo? Wafula.
Exactly, Wafula, si amenunua Mercedes juice.
Hey, huyo nayo ni serious case. Huyo aliuza kidney moja na nusu.
Wacha ndo kwa maana anatembea huku kote na crutches.
Si ndio? Ala, kwani ulidhania ni kuzeeka anazeeka?
Mimi hata nilidhania ni accident alipata.
Hakuna, aliuza kidney moja na nusu na alikuwa uze zote mbili, lakini vile tu anakuanga mlevi. So ako kanusu alibakishia pombe.
Sasa kama huyo hali ndo hiyo, utaniambia Wambua anatoa wapi pesa?
Wambua mgani ule huko ameparara masikio?
Huyo hata anakuwa na namba yake, niliona amepost akiwa kwa Land Cruiser.
Oh, ungeangalia vizuri baba, ama hata usome caption. KD alikuwa anapelekwa jela.
Ati jela gari si yake.
Inakuwa yake saa ngapi? Jamaa alikuwa kidnap, alikuwa na kidnap wagonjwa, alafu anatishia familia zao watumie pesa.
Oh my God.
Haya, so si kila mtu ako na pesa huku nje, naona ameifanyia kazi.
We, watu huku nje ni wakora, usijaribu kunikompea na wao. Shukuru tu ile kidogo unapata.
Ningeshukuru, lakini sasa hata hiyo kidogo sipati.
Unaona shida kutembelea wachawi ukiwa mdogo. Ona sasa shida umejiletea.
Okumba, tuheshimiane, hata kama sina pesa imaanishi uongee vile unataka.
Ningeongea vile unataka, lakini shida ni ati hata mimi nikifuata njia zako ndakuwa maskini.
Jesus.
Kwani nakanga vibaya aje? Aya, kwani ndo una notice? Maana juu flat nimejaribu hadi kupaka marashi ya 300 bado hakuna dem ananitaka. Nimejaribu kukunywa. Ai we, nikunywe marashi si nitadate. Unasema nini? Kwangu juzi nimevamiwa na makunguni. Nimekunywa ma insecticides na unajua side effect ilikuwa nini? Mashilingi tu. Walai, sio siri ni kukunywa perfume. Exactly. Chapa cocktail hizo vitu utashangaa sana hadi wazungu atakukujia. Sawa, na just in case bado anikatae. Ai buda, sasa hata wewe ukikataliliwa after hiyo mambo yote tumefanya, tutakuchangia fare tukupeleke na huko msituni.
Oh my God.
Ukakae na your fellow ngiri. Ai wewe najiamini hawezi nikataa. Kwanza ukanipatia tu mstari moja, nitafurahi walai. Mstari achia mashairi bro, ama unatafuta kenye kako kwaya. Ai we hapana, kwanza nataka tule twa tuminiska tule tunaekanga hadi dread. Ah, wa dread ni unapaka marashi hapo sasa ndo ulikosea. Nukia tu bangi bro, mimi nakwambia wanakupeleka kwao saa hiyo saa hiyo. Ah, sijaijua na sasa nitatoa wapi bangi? Ah, ni rahisi. Wenda tu pale raunda kwa police station. Utapata kuna karawanda kava anaitwa Brayo. Mwambie umekujia mali. Ai bro, police station si nitalala ndani. Wewe usikii nakwambia ni undercover. Eh, shukran bro, acha nifike lakini buda, ile mambo yako bado sijasahau. Nitakusort. Ni sawa bro, haina shida.
What are you saying?
Mtu ako na deni yangu alafu anakuja kuniitisha advice ati sijasahau.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Hiyo dance kwani ilikuwa inafanywaje?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Nini wewe kwa unataka kutoa mabawa? Hapana, nilikuwa naanguka naye. Unaanguka na nini? Hawezi elewa. Bure kabisa. Kuna 200 niliweka kwa safe na sasa sioni imeenda wapi. Kwani nilihama hii nyumba iko na safe? Kumba nitakufinya ngumi, unataka kujifanya hujui mahali naekanga pesa. Kwa zile gambu tulipewa na shosho ya babu. Eh, nimeweka 200 hapo jana na sasa sioni. Oh, hiyo ndo unaita safe. Nimenunua nayo mwavuli. Tumefanya nini? Baba shwali bedroom mabati inanyesha na ulikataa kunitengenezesha. Si ulikuwa unataka nilale aje? Si unasongesha kitanda, yani kazi ni kuanguka naye hadi unaangusha akili. Baba hiyo kitanda mzima hivyo nikisongesha si kesho ndalala kama nimesimama. It doesn't matter, cha muhimu ni ati umelala. Aiwe hata ngamia upiga magoti baba. Na kwani ni magoti hauna si pia wewe upige. Baba acha kwa stingy, unajua kwanza vile nimeshambuliwa mguu hata mtu anaweza dhania nimetoka kurina asali na miguu na nijitua kosa kununua net. Mwanaume unalala ndani ya net kwani wewe ni samaki? Sasa afadhali nijianikie malaria. Wewe si uchape mazoezi mwili kauke, mbu ikikuuma inavunjikia meno hapo hapo. Ai wewe sitaki ngozi ngumu mimi.
Oh my God.
In fact hata nataka kuwa masaja nikiwa mkubwa. Mungu wangu, yani nikusomeshe hivyo vyote alafu niambie unataka kazi ya kushikashika watu. Ai baba, sile kina washika wakitoa pesa. We, nikupate. Ai wewe utajua mimi ni Gen Z, wacha hata nipeane namba yako NGC uone venye masalamu zitamwagika. Okumba ukijaribu kupatiana namba yangu kwa hiyo NGC unasema leko vita kuangukia utatamani sana ukuwe baby boom. Ai wewe unaniangukia kitunguu hata wewe anguka nayo.
Will you keep quiet?
Hello, good morning. Unaongea mimi ama unaongea simu? Naongea na we boss. Na hello inatoka wapi nikusaidia aje? Nilikuwa nauliza tu kama unaweza nisaidia na any office work nitashukuru. Na mbona unakaa familia, ulikuwa unafanya kazi gani? Nilikuwa nafanya kazi ya gava. Sasa unatoka kuuza guava alafu unakuja kuulizia kazi ya ofisi, si wewe ni No, as in sijasema guava like gava government.
No.
Na kwani una mate ya kutosha, si useme tu government in full ama wewe ni msanii?
Oh my God.
Hapana. Sasa hapo unaweza fanya kazi gani? Unaweza fagia ama uko na asthma? Yaani siwezi pata hata kani printing job hivi. Yaani uko jobless na unachagua kazi, ushailala njaa? Hapana. Ushainama? Aje hivi? Wow, very innocent. Sasa wewe nikusaidia aje? Uko na gari? Hapana, walitufukuza na wakachukua. Kisha wewe hata siwezi kusaidia, nikikupatia kazi ndakuwa nakuumiza. Unajua stage ya kwanza kutoka hapa iko karibu kilomita 1.5. Na kwani hamna Uber huku? My goodness, when will you realize you are jobless? Yaani nikupatie 300 kwa siku na bado unaulizia Uber ama utakuwa unakujua na ngamia. Ngoja. The highest you can offer is 300 shillings a day. Hiyo ndo pesa ya mtu wa mkono ama uko na talent nikusaidie kufungua TikTok account? Hapana, I'm not used to that. Wacha tu nitatafuta tafuta. Kwani unatafuta kazi ya pesa ngapi? Ay, at least hata kama ni 100,000 a month. Na umekuja kuulizia kazi River Road. Ai bwana, I know I will get. Wewe najua uko stingy. Yaani mshahara yangu ya miezi 3 unaniita stingy. Baba, nisaidie simu nikufungulie fuliza juu najua utahitaji. Sitaki. Haya, matanga tunayo hatuna. In fact hata you are wasting my time. Nafaa kuwa na huko mahali naulizia kazi. Mimi nimekuachia budua, mimi siko, wende utafute kazi. Ukipata hiyo 100,000 nitakuja uniandike kazi. Unanilipa 300 kwani mimi ni slave? Si walai. Mtu hata hana capital ya kununua mkokoteni lakini ameamua kuanguka nayo. Soro mimi siko hapo.
Mheshimiwa, Mheshimiwa babako.